Hii ni Washington Bureau na jina langu Harrison Kamau. Swala kuu wiki hii ni kwamba mivutano ya kisiasa na kibiashara kati ya Marekani na China imeongezeka hadi kupelekea Rais Joe Biden kuomba mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa China Xi Jinping. Mazungumzo hayo ni ya tano tangu Biden kuchukua madaraka mwaka jana na yanafanyika baada ya kutolewa ripoti wiki hii na wajumbe wa chama cha Republican kwenye tume ya usalama wa ndani katika baraza la Senate ikituhumu kwamba China inajaribu kuingia ndani ya benki kuu ya Marekani wakati benki hiyo ikiwa haijafanya vya kutosha kujilinda. Katika Washington Bureau, Mary Mgawe anatusimulia zaidi kuhusu juhudi zinazofanywa za kuzuia au kupunguza mivutano hiyo.
Ripoti hiyo kutoka kwa wajumbe wa chama cha Republican walio wachache kwenye kamati ya usalama wa ndani na shughuli za serikali ya baraza la Seneti inadai kwamba China imetoa ahadi ya kandarasi zenye mapato makubwa kwenye sekta ya elimu na utafiti ili kuwavutia wataalamu wa kiuchumi wanaofanya kazi katika zaidi ya nusu ya matawi 12 ya benki kuu ili waweze kukusanya habari za siri za benki hiyo na kuwapa maafisa wa China. Kulingana na ripoti hiyo, lengo ni kudhoofisha Marekani kama kiongozi wa kiuchumi duniani pamoja na kumaliza uwezo wa dola ya Marekani kama sarafu yenye nguvu zaidi duniani. Hata hivyo, ripoti hiyo imepingwa vikali na mwenyekiti wa benki kuu Jerome Powell akisema kwamba wafanyakazi wa benki hiyo wanaelewa jukumu lao la kuhifadhi siri za taasisi hiyo. Ikulu ya White House imesema kwamba swala hilo pamoja na mvutano kuhusu Taiwan na uvamizi wa Russia nchini Ukraine na kudhibiti ushindani wa kibiashara kati ya Marekani na China ni miongoni mwa masuala muhimu yaliyojadiliwa na Rais Biden na wenzake wa China Xi Jinping siku ya Alhamisi. White House inasema viongozi hao walizungumza kwa saa 2 siku ya Alhamisi, na washauri wanasema umuhimu wa mazungumzo hayo ni kuhakikisha kuna mawasiliano na kiongozi wa China na kwamba ndio njia bora kupunguza mivutano juu ya masuala mbalimbali. Mazungumzo hayo ambayo ni ya tano kati ya marais hao tangu Biden alipoingia madarakani mwaka jana yanafanyika wakati China ikitoa onyo kwa utawala wa Biden kuhusiana na uwezekano wa spika wa bunge la Marekani Nancy Pelosi kutembelea kisiwa cha Taiwan chenye kufuata misingi ya kidemokrasia na ambacho China inadai ni sehemu ya ardhi yake.
I think that it's important for us to show support for Taiwan.
Nafikiri ni muhimu kwetu kuiunga mkono Taiwan.
I also think that none of us has ever said we're for independence when it comes to Taiwan.
Nafikiri pia ni vyema kusema kwamba hatuna hata mmoja kati yetu aliyesema kwamba tunapigania uhuru wa Taiwan.
That's up to Taiwan to decide.
Hilo ni jukumu la watu wa Taiwan.
But
Pelosi ambaye ni mjumbe wa Democratic kutoka jimbo la California kufikia sasa hajatangaza rasmi kuhusu ziara hiyo. China Jumatano ilitoa onyo kwa Washington kwamba itapata adhabu kali iwapo Pelosi atazuru Taiwan, wakati hali ya mvutano ikiendelea kupanda kati ya Marekani na China. Na Xi ameahidi kufanya kila awezalo kuunganisha Taiwan na China bara na hata ataweza kutumia nguvu ikihitajika. Wakati huo huo, benki kuu ya Marekani imeongeza kiwango cha riba kwa theluthi tatu na pointi moja kama juhudi ya kudhibiti mfumuko wa bei za bidhaa unaoumiza familia nyingi hapa Marekani. Mwenyekiti wa benki kuu Powell amesema kwamba haamini uchumi wa Marekani unaelekea katika hali ya kudorora kwa kuwa sekta nyingi za kiuchumi zingali zinafanya vyema.
I do think, as I said just now, that restoring price stability is just something that we have to do.
Naamini kuna mbinu ya kuzuia kushuka kwa thamani ya fedha wakati pia tukilinda ajira za watu.
There isn't an option to fail to do that because that is the thing that enables you to have a strong labor market over time.
Kama nilivyosema awali, huenda sekta ya ajira hata ikaimarika zaidi.
We do see that there are two-sided risks.
Hivyo ndivyo tunajaribu kufanya kwa sasa, tukiamini kwamba kuna njia.
There would be the risk of doing too much and
Hayo yote yakiendelea, Rais Biden anaendelea kukosolewa kutokana na kupanda kwa bei za bidhaa, hali ambayo serikali yake inadai inasababishwa na uvamizi wa Russia nchini Ukraine na hivyo bei za vyakula na nishati kupanda kote duniani.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Washington Bureau wiki hii. Jina langu Harrison Kamau.